Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen, amen, amen.
Tunamshukuru Mungu kwa neema yake.
Sana.
Bila kupoteza muda, bila kuongea mengi.
Ndio.
Leo tunataka tuongee tena na huyu mtu ndugu Mwakalambo.
Sio ndugu Dasifa. Sio ndugu. Yaani huyu
Sio anajiita kuhani Mwakalambo, ila kwa sifa zake makuhani hawakuwaga hivyo.
Ndio. Huyu jina ambalo lingemfaa.
Ila Msela Mwakalambo au pengine hata tapeli Mwakalambo.
Ndio. Ndio, kwa sababu hata muonekano wake atofautiani na waimbaji wa nyimbo za Bongo Flava.
Turudi achana muonekano, turudi vile tulivyompigia simu, mimi nikawa mimi naumwa, wewe ndo mwanangu.
Ndio. Ndio.
Mimi naumwa, nakohoa, natapika, naigiza kama mtu ambaye hapo ajali, anakwambia toa sadaka.
Hajali bwana. Toa sadaka.
Anapomaliza kuomba anampa simu msaidizi wake. Maanake alivyo msaidizi ndivyo alivyo babake.
Ndio. Ndivyo alivyo babake, ndio.
Anampa msaidizi, msaidizi anasema sasa mama, ningekusii ka sauti ka upole.
Pole sana.
Sio sauti ya kiinjilisti anayotumia huko nzito nzito. Ningekusii kwa moyo huo huo na machozi hayo hayo, utoe sadaka inayokuuma.
Ile sauti ya kuzama kitu.
Huo ni utapeli wa mchana peupe bila kuficha, yaani bila kupepesa macho.
Ndio. Alafu na pale Dasifa tulikuwa tumeshajieleza kwa tumezunguka sehemu nyingi. Kwa mtu mwingine akawaza au tu hela manake zimewatoka ila.
Niwaelekeze tu msaada. Haya, atuambie ni nani ametoa sadaka akapona. Akapona tamaa.
Ni nani? Ni nani yupi?
Tamaa zinaa.
Eti ungamanisha sadaka inayokuuma ili watoto zako waweze kusaidika.
Namwambia, nasema
Tama basi tusingekuwa tunashuhudia watu wanachomana visu.
Jamani, kwenye ndoa. Aya, namwambia basi mimi wanangu wanasumbuliwa na tamaa, wanazini ovyo, punyeto wanafanya mpaka mbele yangu. Anasema ungamanisha tamaa, au unganisha hela.
Pole mama.
Pole, ungamanisha hela hiyo na hela isi kwa moyo huo si nini hela inayokuuma. We.
Ay, jamani, ni tapeli, ni tapeli.
Wasi utapeli huu. Kwa hiyo kwa jina halisi yani kijana hapana, kwa unakuwa umetukanisha bado jina la Mungu.
Kijana tapeli.
Yaani jina ambalo lingefiti ni tapeli Mwakalambo.
Ndio. Mwakalambo, ndio.
Ila sasa tapeli ambaye amejificha kwenye neno la Mungu.
Ndio, kabisa, kabisa, kweli kabisa.
Tapeli ambaye anajifanya mlokole, anajifanya lakini hamna tofauti kabisa na mganga.
Ndio. Hamna tofauti.
Yaani Mwakalambo.
Tena
Basi tuseme hivi Mwakalambo unasema kwamba sisi tuwe na hekima, sio umemsamehe Mbarikiwa.
Ndio.
Kwanza wewe na Mbarikiwa, nani anatakiwa msamehe mwenzake?
Ndio kabisa.
Nani alianza?
Yupi?
Si wewe ndio ulianza kumshauri?
Ndio kabisa.
Yeye ndio alianza kumshauri.
Ndio.
Alianza kwanza, kama kweli ushauri wako ulikuwa mzuri, arudishe ile posti yake.
Kwa nini aliutoa? Airudishe, ndio.
Arudishe ile posti yake ya hapo hapo.
Tuanzie hapo, airudishe.
Alafu sasa asijidai kwamba asema sio kunyamaza ni hekima, sio nini.
Ndio.
Akiongea
Tutaongea.
tena sio mpaka baba. Sisi hapa.
Sisi wenyewe.
Alafu ili ujue kama sio baba anayetutuma.
Ndio.
Mimi hapa naitwa Sifa, mimi naitwa Sifa Bujune, wewe hapo Ehe.
Ndio. Ndio. Anastasia Asmas.
Kuhani Mwakalambo.
Ndio.
Ili ujue kwamba sio Mbarikiwa anayetutuma. Mimi namba yangu ni 0627581184.
Ndio. Ndio. Ndio.
0627581184 au 0769015164.
Ndio. Ndio. Ndio.
Piga simu muda wowote, uliza swali lolote bila kuja, kwa sababu najua utapiga muda wote ambao Mbarikiwa atakuwa mbali.
Wowote. Lolote.
Alafu ulize swali lolote kuhusiana na kitu chochote ambacho nimekizungumza.
Ndio. Ndio.
Mimi sioni haja ya kukupigia simu tena, nimeshajua moyo wako.
Ndio kabisa, umeshamjua ni mtu aina gani.
Basi wewe ukitaka kujua ni Mbarikiwa ananituma au ni nini au ni nani au nini kicho ndani yangu zaidi, basi wewe piga simu kwenye namba hiyo muda wowote, nitakujibu, alafu utaridhika kwamba Mbarikiwa atumi yeye, Mbarikiwa atumi sisi kuongea na wewe.
Ndio. Wakati wowote. Na utatosheka sana, ndio. Ndio.
Basi Mwakalambo tukwambie hivi, sisi hatunyamazi.
Hatuwezi Dasifa.
Yaani ukiongea tunaongea, ukiongea tunaongea.
Tunaongea. Tunaongea. Alafu mimi ninachoshangaa, eti anasema amemsamehe Mbarikiwa. Kwanza sisi tu hatujakusamehe wewe.
Hatujamsamehe.
Hatujakusamehe kwa sababu msamaha Dasifa, msamaha hivi msamaha ni kusamehe eti
Sisi unakuja nimekosa, nisamehe, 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 nisamehe.
nisamehe. Hivi ndio wewe ndio msamaha?
Wanyakyusa wanaosemaga nimekosa jamani, nimekosa. Umekosa nini? Hivi kwa mfano mimi nimekuja hapa nimekuzaba kofi, alafu baadaye sema nisamehe, utanisamehe kila lazima nijieleze kwa nini nimekuzaba au nini.
Ndio. Hapana, hapana, hapana. Ndio, na mimi lazima nijue sababu zilizokuleta.
Ehe. Sasa Mwakalambo umemsamehe Mbarikiwa kwa lipi bwana?
Ndio. Kwa lipi? Kwa lipi sasa?
Kwa lipi umemsamehe Mbarikiwa? Au wewe na yeye nani amsamehe mwenzake?
Ndio hapo sasa.
Basi kama kweli tujue ni yako ni nzuri, rudisha ule ushauri wako uliokuwa umezungumza.
Ndio. Ndio.
Rudisha uwe wazi kabisa.
Kote watu wote wajue. Na tena na kitu kingine asitoe moyo nao mashabiki zake.
Watu wote wauone.
Na yaani ukiangalia tu picha za watu baba sijui usitiwe nao moyo kwa sababu watu wenyewe wanaonekana ni wahuni.
Alafu sasa mimi kwanza huyu mtu namtilia shaka.
Ndio. Ndio.
Kuna mtu anaitwa Betha, wamewahi kusali wote kwenye kanisa fulani, kwenye kanisa hapa Mbeya kabla hajaenda huko aliko kwa sasa.
Ndio.
Sasa ile posti alivyoitoa, mimi sikuwahi kupitia posti zake. Sasa ilivyoonekana kwamba ametoa ile posti, Alivyoona Betha akawa anasema, akawa anajibizana naye.
Ndio. Ndio.
Baadaye walipojibizana, sijui alimwambiaje, kwani alimwambia sasa si ameifuta, bahati mbaya haipo.
Ameifuta.
Alimwambia hivi, kwani alimwambia hivi eti kimekuta nini we mrembo?
Na anajua makosa yake, huyu ni tapeli
Ha? Kuhani
mrembo na mke na watoto tumeona pale, japokuwa watoto wenyewe na sifa. Mimi najiuliza sana. Yaani kuhani kama kuhani, wewe ni kuhani, umeshindwa kuitreat familia yako. Yaani tutoto tudogo tunapiga nini atatuambia?
Utatuambia nini sisi?
Alafu tumuelewe.
Hiyo picha walivyolala na mke wake.
Na mtoto wako uchi.
Haya, pale alafu ujue sasa picha kama zile zinaharibu watoto wewe.
Sana sana sana. Akafika miaka 10 pale.
Mnapiga mapozi. Haya, tuacheni kwamba watoto wamevaaje, watoto wamekaaje.
Ndio. Ndio.
Ila picha za mapoza ya kimalaya zile zinavuruga sana watoto.
Sana.
Unakuta katoto kanakuwa na miaka 7, 8, kakuta na kenzie kakiume pengine kadogo kake.
Ndio. Ndio.
Na kenyewe tumepiga hivi.
Si tuliona baba na mama.
Si tulimwona baba na mama. Kumbe Mwakalambo tukaambia hivi, ndoa hailindwi kwa kupepelea nani kwa mme wangu, mke wangu, kupiga picha.
Sweet chocolate.
Siri ya ndoa yenu ni kinachoendelea mnavyoishi.
Ndio.
Cha kwanza kabisa, tukiona muonekano wako Mwakalambo ulivyovaa, unavyokuwa umevaa, tutoke kwako, tuje kwa mke wako anavyokuwa.
Muonekano tu, muonekano tu. Unaona jini la kusifu.
Nasema ameokoka. Nasema kwa yule ameokoka yule.
Nasema mimi nimeangalia hata wafuasi wake bwana. Wanao comment mle. Mwe unapitia labda uangalie labda ni watu.
Labda utakuta ni mtu anayejielewa.
Amna na yeye na uhuni wake na Amina wanangu unajua kweli kabisa ni wanao hawa.
Haya.
Ndivyo ulivyo na wewe.
Ukitaka kuamini, fuatilia mtu mmoja mmoja anaye comment kwake.
Ndio.
Ingia kwenye posti zake, angalia anavyoviposti.
Upumbavu, ujinga, ujinga.
Basi alikuwa anatia moyo wala akiona posti za watu kama sisi ambao tumevaa hivi kweli.
Sisi yaani ingia kwenye account Anastasia Asmas Facebook. Yaani utajifunza, lakini kwenye zingine unaingia ufahamu unaharibika
Kwanza sisi wokovu umetusaidia sana.
sana.
Mtu anaweza kuchukua simu, picha, yaani unajiuliza hivi mimi picha gani naweza mtu ikamtatanisha?
We Mungu wangu. Ipi?
Picha yote unayopiga unajua mtu akiona haina shida.
Umevaa umejistiri namna hii, namna hii, namna hii. We!
Popote ulipo simu inayoingia, message zinazoingia salama.
Ndio, salama.
Mwakalambo. Ngoja tucheke kwanza.
Kabisa.
Mwakalambo jamani, Mwakalambo.
Nilihuni bwana. Jamani.
Bwana siku ile ulimuuliza ukasema kwa au unatafuta umaarufu, akasema ndio mama.
Ndio mama, kweli. Kweli, kweli, kweli. Na alijisemea bwana.
Hapo yeye alijisemea. Alafu hapo mimi ndo kumwambia wanangu, nimwambia msaidizi wake sema. Alafu kingine ameshindwa kumsaidia msaidizi wake.
Ndio.
Atusaidie sisi, tushauri nini?
Nini sasa? Nini?
Bila shaka nilipokuwa naongea na msaidizi wake naye alikuwa ananisikia.
Ndio kabisa.
Kwa sababu baada ya kuniombea akasema nakupa mtu wa Mungu hapa msaidizi, sina
Anamwamini manake 100%. Yaani vile vile ndo alivyo na yeye Mwakalambo.
akuelekeze cha kufanya. Na yule naye anaweza kunielekeza sadaka inayouma sijui nini. Haya, namwambia wanangu wanasumbuliwa na tamaa, wanafanya punyeto mbele yangu, ati nitoe sadaka.
Toa sadaka.
Sasa asipomsaidia msaidizi wake aliye karibu naye, atusaidie nini sisi?
Sadaka gani? Ndio. Ndio. Nini?
Mwakalambo, nilikuuliza pale makusudi kabisa, mimi nilisumbuliwa na punyeto.
Ndio.
Sijakuwa na mahusiano sawa, lakini punyeto akumbe na wewe.
Kwa kweli. Wote na sifa, wote sasa naponaje na mimi? Wote.
Sasa haijapona kwa kuombewa wala kwa kuwekewa mikono.
Wala kwa kutoa sadaka yoyote.
Hata tumeelekezwa cha kwanza kabisa zile picha chafu ambazo tulikuwa tunaziangalia, ule ukaribu na watu wa jinsia tofauti, yale maneno ya ovyo ovyo, ule ukaribu na watu wa jinsia nyingine ulisiokuwa na sababu, tumesaidika na mengine mengi.
Yoyote. Ndio. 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 Ndio kabisa.
Tunamwambia Mwakalambo, namwambia wanangu punyeto inawasumbua nafanya mpaka mbele yangu.
Mungu.
Anasema eti
Pole sana mama, ungamanisha na sadaka ya
itakayokuwa inauma moyo wako itafungua hiyo ni madhabahu, hiyo ni madhabahu mama. Ah, Mwakalambo. Amefichuka.
Alafu bila sifa. Bila sema tu hivi. Unadhania Mwakalambo atakuwa amepona kwenye jambo la tamaa? Hajapona. Angekuwa amepona asingedai sadaka.
Bila shaka.
Maana yake hamna sadaka inayoweza kutoa tamaa. Haipo bwana.
Angetuelekeza mbinu ambayo alizitumia yeye kuondoa tamaa.
Yeye tamaa. Kwa hiyo kama ameshindwa kutuelekeza mbinu, maana yake
Alafu hata mapozi hayo anayopiga na mke wake. Ni mapozi ambayo unajua ni mapozi ambayo unajiuliza wewe, hivi kweli mcha Mungu?
vita vikali bwana. Hivi kweli inawezekana?
Mapozi kama picha kama hizi mtandaoni zinataka nini?
Mtoto amefunua paja.
Katoto kadogo.
Mama amevaa huku. Mimi nasema ni ajabu sana kuona nini?
Jamani, Mwakalambo umeangusha dini.
Unajaribu uangalia saa zingine, yani amepaka vya kupaka huko mpaka unasema jamani, Mungu alikuumba hivyo ulivyo alivyo wewe, mbona umetosha sana.
Anatafuta uzuri. Sasa Mwakalambo ameshindwa kumsaidia mke wake awe na muonekano mzuri kama alivyoumbwa na Mungu.
Mungu wangu. Ndio ndio kabisa.
Ameshindwa kumsaidia msaidizi wake huyo.
Waumini wake sio wale waumini wake wale ambao wana comment kule.
Anashindwa kuwasaidia bila shaka sijui si ana kanisa, sijajua kama mtu kama anaweza akawa na kanisa.
Si yule ni muhuni muhuni na eleweki.
We, atakuwa na kanisa mtu kama huyo? Si
Hawezi.
atakuwa watu washirika wakimfuata sema baba mimi tamaa inanisumbua.
Atatoa sadaka nayo kuuma.
Au nikuombe kuna maombi yanaondoa tamaa. Basi Mwakalambo akiongea tutaongea.
Yapi? Tutaongea
Hakuna siku tutanyamaza.
Amna saizi ni saa ngapi na sifa?
Na hatumwachii Mungu.
Saa 10 na ngapi? Saa 10:30.
Saa 10:30 kesho asubuhi, yani sasa tunatoka tunaoga, tunatoka hapa tunajiandaa kabisa kuingia ibadani.
Saa 10:30 ni ibada. Ibadani ndio.
Sasa mimi kwanza sikuwa na mpango wa kupita kwenye akaunti yake.
Ndio.
Kumbe wewe unavyopita kuna ile posti.
Nikaiona bwana.
Bwana mimi nimekosa usingizi sema ha? Mwakalambo bado anaongea?
Bado kwamba anajiona yuko sahihi sana.
Bado anaongea. Basi Mwakalambo tukwambia hivi.
Ndio.
Walai Waislamu wana hapana. Siwezi kunyamaza kamwe mpaka useme nani aliyekutuma, wamekupa shingapi?
Na wamekupa shilingi ngapi? Wamekupa shilingi. Na unajua tena kusema mimi na sifa kama nilivyokuwa nimesema.
Kwa sababu
Nimesema ile haikuwa mbuzi.
Ndiyo kabisa kabisa,
Sio kuku. Yaani sio kuku kwamba eti tu unaamua kusema hii kuku ilichinjwa na fulani ni.
na amekomaa.
Yaani inaonekana
Angalia ile posti ambayo tumeona sasa hivi, amekomaa, yaani hajaona makosa yake, hajaona makosa yake kweli.
ndio. Hajaona. Hajaona. Anamsamehe ila huyu
Eti mtoto anamsamehe, si ndio alisema mtoto kupeleka hospitali baada ya kutumia vielelezo na anajifanya kubisha, ila posti ameiondoa.
ndio, yani
Hapo anasema mimi sishauri.
ameiona. Alafu watu walio na mimi ndio maana nasemaga hata wanao comment wangekuwa wanatafuta kujua sana hivyo vitu tunavyovielekeza kwamba amevifuta. Anzani kwa baba yenu, mwambieni avirudishe, ndipo muweze comment.
Ehe, ndio arudishe kwanza.
Sio mnaanza comment tena, avirudishe alafu na nyinyi mvione.
Ndio.
Ndio muweze comment.
Alafu sasa sisi mimi sijamsamehe Mwakalambo kabisa.
Na mimi hata kidogo.
Anasema ametusamehe, mimi sijamsamehe.
Alafu ametusamea kwa nini?
Sisi msamaha tunaojua sio msamaha ule nimekosa, nisamehe.
Ndio. Mbele
Useme kwanza kosa lako.
ndio.
Useme upumbavu wako wote ulioufanya.
Wote tena hadharani.
Baada ya kusema upumbavu ni upi, useme aliyekutuma,
Ndio. Aliyekutuma dawa aliyokupa na atakuwa amekula dawa.
kukanusha taarifa za kifo cha wokovu.
Aisee.
Mdogo wetu ambaye ameuawa kwenye mazingira yanayouma sana.
Sana kabisa.
Huyo Mwakalambo aliyekutuma mwambie hivi, kabla ya kumuua Mbarikiwa, anza na mimi hapa.
Ndio. Kabisa na mimi pia.
Mimi niko hapa Isyesye Mbeya, anza na mimi.
Yes. Na hata maeneo ya kazi ni hapa hapa Isyesye hapa.
Hapa hapa.
Tunapatikana kwa
Kabla, kwa sababu huyo aliyemuua wokovu tunajua kama Mungu akiruhusu, kwa sababu yale mazingira yale yale aliyomuua wokovu ni kama si kuna wengine pia ambao walipatikana kwenye mazingira yale.
ndio. Ndio ndio. Ndio ni kama ndio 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 ndio.
Kama baba alivyozungumza kwenye hiyo clip ambayo Mwakalambo alikanusha.
Ndio, na wakitaka kujua ni kuangalia tu clip za baba.
Waiangalie ndio, waiangalie.
Ndio ndio kabisa.
Sasa waliopona, waliokuwa na shida hizo walipatikana watu kadhaa.
Kadhaa.
Wengine wakapona kwa msaada wa Mungu, wengine Mungu wokovu Mungu ameruhusu aondoke.
Ndio. Hivyo alivyoruhusu ndio.
Ili ujinga na upumbavu wa kina Mwakalambo tufichue kama hivi.
Kabisa.
Kumbe alikuwa anasubiri tufiwe, alafu wapewe dau zito na nono waje kusema
Ndio ndio ndio. Kusambaza taarifa za uongo.
basi sisi hatujakusamehe Mwakalambo.
Hatujakusa nani kabisa.
Hatujakusamehe. Tujue aliyekutuma amekupa shilingi ngapi?
Shingapi?
Alafu wewe mwenyewe uwe tayari kukiri makosa yako hayo hadharani.
Hadharani kabisa. Ndio.
Na cha mwisho kabisa, rudisha ile post.
Ndio. Kabisa. Yaani hicho ndio cha msingi.
Yaani cha msingi kabisa, hata Mwakalambo, hata usiposema waliokutuma nini, ila kurudisha ile posti na zile comment, kwa sababu watakuwa wanajua tunamshambulia.
Rudisha ile post. Na watu wako waione. Ndio. Kabisa. Na wale watu yani wana comment kitu wasichokijua.
Arudishe. Hawajui. Arudishe ile posti, ndio tutajua kweli ni kuhani.
Ni shida sana mwe. Ndio. Kabisa. Ni kuwa labda na penyewe.
Sasa kwa nini muongo sasa? Makuhani gani wanakuwa waongo?
Yaani aka kamtu wako na sifa bwana.
Makuhani gani wanakuwa waongo? Unamwambia naumwa, anakuambia toa sadaka. Si uongo?
Kabisa.
Kuna ugonjwa gani unaona sadaka?
Amna, amna, amna.
Kuna mara
Yaani mimi ninachojua kabisa, ugonjwa unakuja kwa mtu kwa sababu ya maisha tu anayoyaishi.
Ndio.
Maisha yake akiwa si safi mbele za Bwana, lazima hivyo vitu vinakuja ili kumkumbusha kwamba Bwana, hii njia unakoenda si sawa sawa.
Ndio. Siko, rudi mwanangu, rudi huko siko.
Rudi rudi.
Haya, twende kwenye punyeto. Sadaka gani ondoa?
Mimi nasema nasifa hapo kanisani kwake. Kama na kanisa kweli, maana hata tuelewe ni muhuni tu.
Hatujajua.
Watu watakuwa wanazinizimu sana. Yaani mimba kutoa mimba hapo. Nina uhakika kabisa. Yaani hapo mimba kutolewa tolewa.
Yaani mimi sijui ana kanisa au hana kanisa, ila Kuja kuniambia kwamba hata kama ana kanisa au hata kama hana kanisa basi hao wafuasi wake. Ukiangalia mke wake alivyo, ukiangalia mtoto wake tulivyo picha anavyopiga nazo, mapozi ya mtoto katoto kadogo lakini kana pozi la kimalaya hiyo.
Eh, Mungu wangu. Aibu. Aibu, soni, soni. Ni soni. Kadogo. Kadogo. Alifika miaka 10.
Sisi wokovu alikuwa na mapozi, tumejifunza nini kwake?
Tumejifunza nini?
Wokovu alikuwa na miaka 12 ukuhani, tukwambie.
12.
Anapiga mziki, anarekodi nyimbo.
Alikuwa ni mtoto anayeshangaza.
Mimi hapa wokovu amenionya.
Akili yake kubwa. Na mimi na Sifa mara kadhaa, mara nyingi sana.
Amenionya.
Na ushauri wako unazania napuuza. Nafuata.
Mimi niliwahi kumsimulia siku moja nikisema mdogo wangu mimi imenisumbua sana na tamaa.
Eh. Eh.
Sababu ya mazingira niliyokulia, tamaa imenisumbua sana.
Eh. Ndio.
Lakini sasa hivi namshukuru Mungu nimeamua kubadilika na nimebadilika kweli.
Eh.
Nikamwambia mimi pia nilikuwa ni mtu ambaye akili yangu ilichafuka, nilikuwa nafikiria kuolewa tu.
Eh.
Kwa hiyo kila kijana anayemuona wewe anafaa, anafaa.
Tu. Eh.
Kwa hiyo wazo ambavyo nakaa kwenye ufahamu na kuja kwa kujijua, kwa kujijua ni kama nakuwa namtega huyo kijana, mpaka najikuta moyo wake umenielekea sana mimi.
Eh. Ndio. Eh. Ndio, ndio.
Basi katika mazingira namwambia mdogo wangu Mungu amenisaidia sana.
Mm.
Basi siku ya siku nikawa nimeoga.
Mm.
Baada ya kuoga nikakuta pasi sioni kunyosha nguo.
Eh.
Nitoke nje kwenye chumba cha jirani nichukue pasi.
Eh. Ndio. Sio nje kabisa.
Ah, sio nje, yani
Yaani kama unatoka chumbani unaingia sebuleni.
ndio.
Eh.
Nikafunga kikoi na kitenge.
Ndio.
Afu hapo sio kwamba niseme tu vizuri. Yaani sio kwamba tu nikumetoka tu kuoga niko uchi.
Eh.
Ah.
Ah, mwe.
Nimevaa nguo afu sisi tulivyolelewa.
Yaani ilibakiwa tu nguo ya juu hivi. Sasa.
Alafu tulivyolelewa hatujalelewa unatoka tu bafuni au kama wanavyovaa wengine wengine hao.
Eh. Ndio.
Nakuta amevaa tu nguo moja kama ni tuseme tu mimi mwanzoni mdogo wangu nimetoka Kagera nimefika hapa nilikuwa navaa nguo moja.
Ah. Ndio, ndio. Ndio. Na mimi na Sifa.
Boxer basi na gauni. Alafu na mimi najiona ndo yani
Kabisa. Nimemaliza. Hapo nimemaliza.
nilikuwa siwezi mimi kuvaa gauni bila na sketi. Lakini tamaa hivyo nizidi ili vijana wanione.
Eh. Ndio.
Nilikuwa natamani kutembea hata uchi. Lakini baada ya kuniona Mungu alishika, aliweka upofu, alinipaka mavi na walikuwa kama wanioni.
Ndio. Eh, kabisa. Eh, sana wewe huyu Mungu.
Namshukuru Mungu ambaye amekuja kunisuru na kunisaidia sasa hivi. Sasa basi hapo nimevaa nguo zote, yani hapo nikisema nimevaa nguo zote za ndani.
Eh, ndio. Ndio. Yaani kabisa
Wengine wakisema nguo zote za ndani wanajua yani sio umevaaje ile tu.
Chupi tu. Yaani eh.
Basi nimefunga kanga, nimefunga kikoi, nimefunga kitenge.
Ndio.
La kutoka akasema, dada hapana usiende hivyo.
Yaani sio nje. Kutoka chumbani kwenda sebuleni kuchukua pasi.
Watu sema dada usiende hivyo.
Ndio.
Ukikutana na watu sema unawatega.
Eh.
Sema dada, si unasema wale wakisema ulikuwa unawategetega vijana.
Ndio.
Ukienda watajua unawatega.
Eh, ndio.
Kaneno kaliingia. Sio hiyo, ni mengi, ni mengi. Kwa ndio maana kwanza tukwambia kwamba mdogo wetu maneno yake tunakumbuka na kichwa chake kinatuma.
Sana sana sana. Ndio. Eh, sana.
Tunakumbuka alivyokosewa Mwakalambo.
Alafu mtu mwingine anakuja tu anarahisisha tu mambo, anafanya rahisi rahisi.
Aya, Mwakalambo yeye wokovu alikuwa miaka 12 kasoro siku 20.
12 kasoro, ndio, ndio.
Basi amefanya yote hayo.
Mengi mno.
Alikuwa na ufahamu, angalia hata nyimbo zake. Ndio maana watu wamemudu.
Hata niseme da Sifa, mimi kuna nyimbo baadhi ambazo nimeimba amenirekodi yeye. Lakini unakuta nikiimba nasema hapana dada, sio hivyo.
Hatuendi haraka. Hapo hapo mnakesha mko studio.
Ndio.
Hana haraka ila kikubwa afanye kitu cha ubora. Sasa Mwakalambo yeye watoto wake wa miaka mingapi na wanafanya nini?
Wewe wanaonyesha mapaja.
Sababu wokovu hajaanza kushangaza akiwa na miaka 15 tu, kwa miaka 11.
Toka akiwa mdogo. Toka akiwa mdogo.
Toka akiwa kadogo miaka 2 miaka 3 kana ufahamu ambaye.
Ndio, ukifanya uovu miaka 3.
Wokovu akiwa miaka 3. Akiwa miaka 3 akiongozana na Antiguro.
Eh.
Aliwahi kuongozana na kijana tu miaka 2.
Atigulo huyo ni dada ambaye alikuwa anamlea.
Aliyeishi naye.
Ndio.
Wakifika nyumbani anasema Antiguro yule uncle alikuwa anasemaje? Ah, yupi wewe yupi wokovu?
Nani chukua uji.
Yule. Usinifinye, usinifinye. Mimi mama tumeenda na anti, kuna uncle akawa tu yeye anamwambia eti yeye eti anampenda.
Wokovu, njoo nikupe andazi.
Mama, alafu anti eti uncle yule eti anampenda, eti anataka eti amuoe, eti.
I say.
Mwakalambo, watoto, moto unao Mwakalambo, moto hatunyamaza.
Walikuwa wanafanya nini?
Ukinyamaza tutanyamaza.
Na tutafundishwa hivyo moja.
Rudisha ile posti yako ndipo na sisi tutaweza kunyamaza.
Na kuna wakati utafika Mwakalambo yani
Ah, ngoja tuishie hapo, tutamrudia wakati mwingine, ila akirudisha ile posti ndipo tutamsamehe.
ni saa 10 sasa, yani umetufanya hata yani si
Tumalizie kale kuna kucha hivi tuko macho kwa ajili ya Mwakalambo. Ah, hizi gharama lazima zilipe. Tumalizie kale kasalamu ketu kale.
ya kabisa. Ndio.
Mtoto wa Simba sio mbwa, mtoto wa Simba ni Simba.
Ni Simba.
Twende twende twende. Mtoto wa Simba ni Simba.
Mtoto wa Simba ni Simba.
Manasa Elma.
Manasa Elma.